Kaja kupasha kiporo hapo, hamna danga. Hamna shida yoyote. Danga ni nani?
Mwanamke.
Huyo aloingia ndani amefumaniwa, kaja kwa mzazi mwenzake. We vipi? Analipiwa kodi. Huyo alomlipia kodi ndio shida. Yaani huyo alomlipia kodi, hizo ni shida zake. Kwa sababu gani? Mimi bado ni mzazi mwenzake.
Kutane barabarani.
Na aha. Sasa wananchi wanakuwa na hasira. Huyo ni mzazi mwenzake, sikazaa naye. Huyo mwanaume alimuitaje mwanamke kwa mwanamke? Alimuita huyo mwanaume, alimuitaje huyo mwanamke? Kama anajua mwanamke, kwa nini akamuita kwake? Wangemalizana huko.
Na rekodi ni hasa nyie mnyamaze ili hawa wachukue sauti nzuri.
Huyo mke mdogo angetakiwa apishe watu wamalizane, waondoke na yeye aingie kama anataka aendeleze gemu. Huyo mwanamke mdogo akapenda kuoa au? Yaani unamuuliza mzazi mwenzako unafanya nini na mzazi mwenzake uko ndani? Kuna swali la kuuliza hapo, watu wameshazaa. Unauliza wanafanya nini ndani? Mtakuwa
Naishi mtaa Matejo B. Kwa kweli tukio lilotokea Matejo B majira saa 2:30 hayajanifurahisha. Jirani kama jirani anaishi na mke wake na ana watoto wawili na ni mke wa ndoa. Ametoka atokapo mwanamke hatumjui katoka mtaa gani, kaingia ndani kwa mwenzake akijiita kwamba yeye ni mzazi mwenzake, lakini baada ya tukio kuona na wananchi wamejaa, likabadilika likasemekana kwamba eti ni mke wa pili kwa huyo baba mwenye nyumba alipomchukua huyo mtu akamweka huko ndani. Lakini tunavyoangalia ni kama vile ni kitu kimetengenezwa, lakini sisi wanawake na sisi wazazi na ndo tunalea na tunaona jamii na tunakutana na mambo mengi, ni mengi, ni mengi yanayofanyika. Vitu kama hivi kwa kweli havipendezi. Havipendezi. Kweli, uongo ni kweli. Yaani mimi kwa kweli hakijanifurahisha mpaka Kusaga tuko naye hapa. Kusaga mwenyewe kashikiwa chupa. Anataka eti kupigwa na chupa kwa sababu ya kusema kitu cha ukweli. Unaona, mwenyekiti mwenyewe alikuwepo. Mwenyekiti kwa kweli mimi namshukuru, na yule pia ni busara ametumia, hakutaka kuona uchafuzi au hakutaka kuona mauaji. Kweli yule mlengwa na mhalifu kweli walifungiwa ndani wakiwa pamoja na mke mwenzake, tuseme ni mke mwenzake sababu ameshamkuta ndani, tutasemaje? Mke mwenzake. Unaona, lakini ndoa bado hatujaiona kwa kweli. Pia na mwenye nyumba pia tunampa hongera, anaye busara, hakuchukua hamaki. Kama mzazi amekuta mzazi mwenzake ndani, hakutaka, na mpaka sasa hivi mhalifu yuko ndani.
Hajatoka,
Tunamsubiria bi harusi kwa hamu, tumpeleke honeymoon, lakini hataki kutoka na amefumaniwa.
kafumaniwa.
Kipi kifanyike?
Kweli jamani, kipi kifanyike hapo wananchi?
Balozi tu.
Balozi aje atujibu kwa sababu gani mhalifu kafungiwa ndani kwa mlengwa ambapo amekwenda kufanya makosa. Si tunataka mwenyekiti arudi hapa, aje atoe maamuzi.
Sasa na alikuwa anafanya nini chumbani kwa mwenzake huyo mlengwa?
Ndio sasa hapo nataka sasa nieleze kule chumbani sasa, kama kweli yeye ni mzazi mwenzake, kwa nini amsubirie mwenzake ametoka ameenda kazini, alafu ndo aje aseme anakuja kuomba matumizi? Mimi nilikuwa naona huyu mwanaume huyu ana kesi hizi kushikia wananchi silaha.
Mbili.
Kesi ya kwanza kushika silaha, kesi ya pili kumkimbiza mwandishi wa habari na chupa za soda.
Kwa ende ndani.
Umeona? Yaani haipendezi kabisa kwa sisi tuliona wananchi wa hapa Olimatejo. Mimi nikiwa mzazi naitwa Mariamu Hassani Hot.
Umepangisha kwa nani?
Mwenyekiti wangu ni Dula.
Huyo baba.
Huyo baba mlengwa. Mimi nataka apewe adhabu.
Ushauri wako ni upi?
Apewe adhabu kwa kitendo alichokitumia, na yaani ni unyanyasaji wa kijinsia kwa kupitia kitu alichomfanyia mke wake. Sisi wananchi tunataka mwenyekiti wetu na mabalozi wake na mpaka diwani kama yupo ameshajivua. Nasikia diwani kajivua, Diwani hayupo, Basi mtendaji afanye kazi, balozi afanye kazi, mwenyekiti afanye kazi.
Hayupo.
Kitu kinachofanyika mtaani, picha sio nzuri kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Haya, sasa hivi mlengwa ambaye amefanya makosa, kwa sababu gani awekwe ndani?
Usalama.
Usalama zaidi pale ni kwake. Apelekwe polisi, awekwe lock up. Haya, amekuja hapo, ameitwa na mzazi mwenzake. Hapo ni gesti?
Lakini kuna baridi, angalia na hii baridi.
Hapana, baridi haihusiani na maisha.
Kuna baridi mama, kuna baridi.
Baridi kama alikuwa anaona baridi, angetafuta shehe aje afungishwe ndoa.
Kula chakula kimoja kila siku ni shida.
Hapana.
Kula chakula kimoja kila siku ni shida.
Hiyo kitu hata ukitaka kula nyama kila siku ni pesa yako.
Utakuwa chakula.
Lakini sasa hapo sio sehemu sahihi. Hapa Matajoo tumezungukwa na gesi ngapi?
Kikundi leo kuna kikundi marejesho.
Ya kwanza Karubaa, ya pili Stashine, ya tatu NN, ya nne River.
Unaitwa
River. Mke wa ndoa alikuwepo hapa.
ameondoka muda si mrefu.
Ameondoka muda sio mrefu, ila yule dada anampa hongera, anaye hekima.
Amesemaje?
Yeye amedai kwamba anarudi kazini. Umeona alivyo na utu. Amesema anamwachia Mungu na amechukua pikipiki, anarudi kazini kwenda kuendelea na kazi yake aliyokuwa anafanya ili aweze kuwapatia watoto wake riziki.
Lakini ukumbuka kuna vikundi leo sasa ndo maana hali
Hapana, tuikomeshe hii kitu. Hii iwe fundisho kwa mtu mwingine, iwe kwa watu wengine, iwe kwa jamii.
umenichukua. Baba umenichukua.
Vitu kama hivi havifai jamani, wa mama. Wamama wenzangu, vitu kama hivi havifai.
Haya.
Sawa?
Sisi majirani
Mume wako anakuletea danga ndani na watoto wapo. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
vikoba ndugu, vikoba.
Umeona?
Vikundi.
Alafu anatoka anawashikia wananchi au majirani, anawashikia chupa za soda.
Usalama.
Chupa ya soda ni nini?
Usalama. Kujitetea.
Kujitetea ni silaha. Anavunja chupa, anasambaza watu.
Vikundi mpunguze akina mama.
Hakuna cha vikundi, vikundi havihusiani.
Na amekuja zaidi ya mara 5 anadai yeye amezaa na huyu mwanamke ambapo mimi simfahamu. Leo ndo anasema kwamba ndo amezaa naye. Sasa kutokana na hilo mimi nimeamua kusamehe ili kutokana na hili lililotokea ajifunze kutokana na hili lililotokea kwa sasa.
Sawa.
Ndio.
Unadhani ni sawa kwamba mwanamke umezaa na mwanaume umfuate tena kwake?
Si sawa. Ndio.
Na nini kinachoendelea sasa?
Kinachoendelea sasa ni kwamba ruhusa niliyotoa kutoka moyoni mimi ni kwamba nimemsamehe ili aondoke, siku nyingine asije akarudia tena.
Huyo mwanamke.
Ndio.
Na huyo mwanaume ni mume wako na mmezaa watoto wangapi?
Ni mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja na ninajulikana mpaka kwao.
Okay. Na unashauri nini wanawake wenzako ambao wamezaa na wanaume ambao wanawake ambao ndio kama nyinyi?
Mimi ninachoshauri ni kwamba wasikurupuke kwenda pale mwanaume anapoishi. Kama ni kukutana waende kukutana huko, wakutane huko, wamalizane huko, lakini si sehemu ambayo mwanaume anakoishi, maana hajui anaishi na nani. Ndio.
Kuna siku huyo mwanamume alikwambia kwamba amezaa na mwanamke mwingine?
Huyu mwanamke hakuniambia kwamba amezaa na huyu mwanamke.
Huyo mwanaume.
Ndio. Ila kuna mwanamke ninayemjua mimi kwamba amezaa naye na mara nyingi tunaongea naye na kila siku tunaonana naye. Huyo ndio peke yake ninayemjua. Ndio.
Na huyu amesema anaitwa nani na anatokea wapi?
Anasema anaitwa Lucy, anatokea Ngaramtoni.
Ndio amezaa na mume wako nani?
Idi
Wewe umesema anaitwa nani?
Mwanaima.
Si wazazi walioshaachana nao. Yaani ni mtu na mtu wake na mzazi mwenzake, sio kwanza hata hajazaa naye, ni kwamba ni mtu ameshazaa naye. Hiyo ni yani vile mwanaume angekuwa na akili asingemleta hapo, wangemalizana huko. Magesti yako mengi hadi ya 250.
Ngoja no mama.
Majumba mabovu yako hivi, si wangemaliza, lakini anampenda kwa sababu alishazaa naye, ndio maana akamleta ndani.
Kwani dada wamefunga ndoa? Amefunga ndoa?
Hata kama sio ndio amezaa naye.
Ah, kwa kumbe ni mtu wake wa siku nyingi.
Ni mtu wake.
Sasa kwa nini
Naye watoto wangapi?
Nimezaa naye mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Kama anakufanyia hivi sasa, manake hakufanyii vitendo vingine vya kikatili, manake ukiendelea kuishi naye si hatari zaidi?
Hapana, vitendo vingine hapana, sijaona.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, nini kinaendelea? Na huko ndani mmezungumza nini na yule mwanamke ni nani?
Tumezungumza naye, yeye yule mwanamke amesema ni mke wake ambaye ni mpenzi wake ambaye wamezaa naye.
Mtoto, mzazi mwenzake.
Ndio. Ndio wamezaa naye mtoto.
Sasa mzazi mwenzake anamfuata kumdai matumizi nyumbani kwako.
Anasema yule mwanamke anadai kwamba hakumwambia kwamba kuna mwanamke anaishi naye. Ndio.
Wewe mwanamke unamfahamu?
Simfahamu, ndo nimemfahamu leo.
Okay. Nini ambacho unahisi kitafanyika kwa sababu wewe uko nje, mwanamke yule ambaye si mwanamke yuko ndani, kitanda cha kwako, kila kitu cha kwako.
Mimi sioni tabu, mimi sioni shida kwa sababu yani sioni kwamba kuna kitakachotokea. Ndio.
Hauoni kitakachotokea?
Sioni kitakachotokea kwa sababu mimi moyo wangu nimesha udhatiti kwa sababu ndio.
Okay. Sawa.
Mimi naitwa John Raphael. Hapa mimi nimekuta kwamba kuna mwanamume amefumaniwa. Lakini kawaida yetu sisi mwanamume afumaniwi. Bali mama amechukia kwa sababu gani? Anakutwa. Bali mama anachodai, wanadai wao kwamba sisi kama ni sisi wanawake, ingekuwa ni kama ni sisi wanawake ingekuwa ni shida kwa sababu angeuawa mwanamke. Lakini kwa kuwa mwanamume, mbona mnatunyanyasa? Naye achukuliwe hatua kwa sababu naye binadamu kama sisi wanawake. Sasa kuna mama mmoja alikuwa anaongea vizuri hapa. Anasema mimi nimechukia kwa sababu sio tendo nzuri. Watu wakichenda kazini hata watoto wetu watafanyiwa hivi. Sasa sijui kama mama, kuna mama mmoja yuko hapa. Nafikiri ameongea vizuri sana, sijui yuko wapi.
Kwa majina naitwa Abdalla Idi Ali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Lumateje B kata ya Lumateje. Ndio tumepata taharuki katika mtaa wetu wa Lumateje B. Nimepigiwa simu na mjumbe wa serikali ya mtaa kuja kwenye hii nyumba kwamba kulikuwa kuna shida, lakini tulichogundua ni kwamba ni kweli kwamba kuna mwanamke alikuwa yupo na mwanaume wa mtu, lakini tulipohoji ni kwamba ni mzazi mwenzake, yaani ni mwanamke ambaye alizaa na huyu bwana. Kwa hiyo alimfuata huyu mwanaume wake. Kwa hiyo ndio imezua taharuki kwa majirani na nini, lakini kila kitu kimeenda sawa.
Yaani mzazi mwenzake anamfuataje sasa mtu sehemu ambapo anajua ameoa mke mwingine?
Yaani huyu mwanamke hakufahamu, alikuwa na mahusiano kipindi cha nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo huyu mwanamke tulivyomhoji amesema kweli hakujua mwanaume kama ameoa, lakini yeye alikuwa amekuja kufuata matumizi kwa sababu mwanaume amekuwa akimzingua mara kwa mara. Kwa hiyo amemfuata, amemwelekeza mpaka hapa. Ndio ameingia, ndio amekuja, akashangaa taharuki huko nje, watu wanapiga milango nini. Kwa hiyo ndio akawa amepata taharuki kubwa.
Unadhani ni sawa kama mwenyekiti? Yaani umeoa mwanamke mwingine lakini mzazi mwenzako akufuate pale ambako unaishi na mke wako.
Sio sawa kwenye upande wa huyu mwanaume, sababu ni kweli amekiri, ni kweli amekosea, kwa sababu yeye alikuwa anasema kidogo kidogo alikuwa hajisikii vizuri kwa kwenda kazini. Huyu bwana ni dereva. Kwa hiyo akamwelekeza mpaka hapa alipofika, alipokuja hapa kwake.
Sawa.
Ndio.
Kwani kiutaratibu ukishazaa na mwanamke mwingine inaleta nguvu we mwanamke kuanza kumfuatafuata wewe mwanamume, au unapaswa ujue heshima yake kwamba yeye ni mme wa mtu?
Yani hapo kuna shida pande zote, kwa sababu huyu bwana ni pia yeye ndio mwenye makosa zaidi, kwa sababu yeye amejua ana familia na amemwelekeza mwanamke mpaka huyu mwanamke wake aliozaa naye mpaka hapa alipo, mahali anapoishi na mwanamke wake huyu mwingine.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo huyu mwanamke amekuja kwa kujiamini, kwa sababu amekuja kufuata matumizi.
Kwa hiyo nini? Sawa.
Ndio.
Sasa imekuwaje wamefungiana ndani sasa tena?
Kwa ajili ya usalama na wananchi walipojaa, unajua wananchi wamepata, kila mtu amepata taarifa kwa ambapo ameipokea.
Sawa.
Kwa usalama, ni kweli mwanamke yuko ndani, tumeamua kufunga mlango.
Sawa.
Kwa ajili ya usalama wa mwanamke.
Yaani mwanamke yupi na yupi yuko ndani sasa? Yupi sasa yule?
Huyo mzazi mwenzake alozaa naye ndio yuko ndani, huyo wengine tu wameshaondoka na tumerudisha mlango.
Na yule mke halisi yuko wapi yeye? Na sasa unadhani huyu mnamtendea haki?
Yupo hapo.
Yaani sasa hivi mmefungia ndani yule mwana,
Ni kwa ajili ya usalama, tunataka tuwatoe wananchi ili tuweze kumtoa na huyu mwanamke, kwa sababu tayari wameshaongea, wameshazungumza, wamemalizana.
yaani unahisi ni sawa yani kati ya huyu na huyu ama inakuwaje?
Sorry.
Yaani unahisi ni sawa? Yaani umemfungia mwanamke mwingine ambaye si mke halali.
Yaani tunataka tutoe wa watu hapa hapa. Tumeona wananchi walipojaa. Kwa hiyo na hofu kwamba nikamtoa huyu mwanamke hapa ndani ataweza kudhurika, na sisi kama serikali ya mtaa hatutaruhusu.
Sasa tusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu atakayemgusa yule mama atoke atuambie kwamba ni kweli ni nani wake. Hatapigwa.
Kwa sababu
Labda tufanye kitu kimoja. Mimi niombe kitu kimoja.
Sawa.
Watu watoke hapo, watoke nje ya gate. Ndio mnaweza mkafungua mlango.
Sawa.
Kama waandishi wa habari mnataka kupata taarifa zaidi, mnaweza mkapata taarifa. Lakini wananchi waondoke.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Asanteni.
Sasa jamani, tokeni nje ya geti. Mwenyekiti, turuhusu tuende tukaongee na huyu.